Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Kundo Andrea ameyataka makampuni ya utoaji huduma za mtandao wa simu ikiwemo kampuni ya Tigo kuhakikisha anasimamia katika nafasi zao ili kuwawezesha wananchi kupata huduma za mawasiliano na kuondokana na changamoto ya maeneo ambayo mitandao inasuasua. Naibu Waziri Kundo amesema hayo wakati akiwa katika ziara ya kutembelea mkoa wa Tabora katika kuhamasisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mawasiliano ikiwa ni pamoja na elimu ya anwani za makazi, ambapo amesema makampuni ya simu ni njia mojawapo na kubwa ya kuwezesha zoezi la serikali kufanikiwa.
Nafahamu kabisa kwamba kuna minara ambayo haina internet. Niwaombe katika maeneo ambayo minara yenu inatoa huduma ya 2G, basi mwangalie namna ambayo itawezekana kwenda kuhakikisha kwamba mnawekea huduma ya internet ili Watanzania wote waweze kutumia minara hiyo.
Sisi kama Tigo tumejipanga kwa ajili ya kuboresha hilo na tupo kwenye mkakati wa ajili ya kuondokana na hiyo huduma ya kuwa na 2G peke yake, ambapo tutakwenda kuboresha saiti zetu zote ili ziweze kutoa huduma nzuri kabisa ya data kwa wateja wote ambao watakuwa wanatumia mtandao wa Tigo. Hivyo nipende kuwasihi wananchi kwa pamoja waendelee kutuunga mkono na kushirikiana na kampuni ya Tigo ili kuweza kupokea mawasiliano bora kabisa ya mtandao wa Tigo na vile vile kupata huduma bora kabisa za internet, ambapo tuna 3G na 4G ya uhakika kabisa.
Kwetu sisi tunajisikia raha sana kwamba hili jambo limetimizwa. Bodi ya wakurugenzi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote inafarijika sana kwa ushirikiano ambao watoa huduma wameendelea kuonyesha katika zabuni zote zilizotangazwa na mfuko, yani UCSAF. Uzinduzi wa mnara huu leo ni matokeo ya ushirikiano na watoa huduma za mawasiliano katika zabuni ambazo zimekuwa zikitangazwa na mfuko.
Tangu kuanzishwa kwake taasisi hii ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, tumekwisha saini mikataba ya kupeleka mawasiliano katika kata 1112. Na katika miradi hiyo kata 796 tayari ina huduma ya mawasiliano ikiwemo kata hii ya Loya na hususan katika kijiji hiki cha Maguliati.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia kukithiri kwa matukio ya mauaji nchini, viongozi wa dini wilayani Magu mkoani Mwanza wamekutana na kufanya maombi maalum ya kuliombea taifa kuondokana na matukio hayo, ikiwemo ni kuwataka Watanzania kumrudia Mungu. Hawa ni viongozi wa madhehebu mbalimbali zaidi ya 40 yaliyopo katika wilaya ya Magu pamoja na viongozi wa serikali ambao wamekutana kwa lengo la kuliombea taifa kuondokana na matukio ya mauaji, ikiwemo kuwataka watu kumrudia Mungu, hali ambayo itasaidia kuacha tabia ya kukatisha uhai wa wenzao.
Hakuna binadamu yeyote ambaye anaruhusiwa kutoa uhai wa mtu yeyote kwa namna yoyote ile na kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo tunapinga vikali na kulaani vikali, na tutaendelea kupambana na swala hili kama viongozi wa dini.
Tutaendelea kushikamana na kushirikiana kwa pamoja ili watu wengine waone mfano wao mahali walipo kule, kwa sababu tunahitaji amani, mshikamano, ili shughuli zetu ziweze kwenda vizuri, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya na kuona kwamba uvunjifu wa amani katika taifa letu hauna nafasi, na uvunjifu wa amani kwenye wilaya yangu Magu hauna nafasi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imeagiza viongozi wa serikali za vijiji na kata kulinda na kutunza miti inayopandwa maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kwa ajili ya kuhifadhi uoto wa asili unaozunguka hifadhi ya mlima Kilimanjaro, ambapo kwa sasa theluji ya mlima huo imepungua kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mkuu wa wilaya ya Hai Juma Irando ametoa kauli hiyo wakati wa zoezi la upandaji miti 1000 kutoka kampuni ya mawasiliano ya Tigo katika Tindiga la Boloti wilayani humo, ambapo amesema baadhi ya miti imekuwa ikiharibiwa na mifugo inayolishwa maeneo ya miti inayopandwa, ambapo amewataka kuchukua hatua za kisheria kudhibiti mifugo hiyo.
Kwa hiyo nitoe tahadhari kwa wafugaji. Tunapokuwa tunafanya kazi hizi za kupanda miti leo, tunaamini na wenyewe wanajua umuhimu wa miti. Kwa hiyo watendaji wote mlioko hapa, tunzeni miti yenu, chukueni hatua na endeleeni kutoa elimu kwa wale ambao wanakiuka.
Tutazidi kupanda miche ya miti kufika zaidi ya 30. Hata hivyo, tuliweza kuotesha miche 11,000 tu na tutazidi kuendelea kupanda miche zaidi ya 20,000 kwa mwaka huu.
Katika maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Kilimanjaro ili kukabiliana na athari za mazingira hususan katika mlima wetu wa Kilimanjaro.
Kwa ushirikiano na uongozi wa kijiji na mamlaka mbalimbali za mazingira ndani ya wilaya yetu, tutarudisha hali nzuri ya ukijani mahali hapa ili kufanikisha lengo kuu la kampuni yetu.
Tulipozalika sisi tulikuta barafu ilikuwa inachukua eneo kubwa sana la eneo ya juu la mlima, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda na tukaendelea kuharibu mazingira yetu, kukata miti sehemu zile ambazo zilikuwa hazistahili, ile hali ya barafu imeendelea kupungua mwaka hadi mwaka.